Baby Clement Mwandambo, asante kwa kunikubalia ombi langu baby, lakini nimeenjoy sana, nimeenjoy sana. Ah, pia asante kwa kunitumia nauli. Mimi nikajua nitatumia nauli yangu mwenyewe, kumbe nawe ulikuwa unanikubali kitambo eh. Sasa ndo nakuja baby, nakwambia.
A few moments later.
Yaani kuna kipindi nilikuwa naishi peke yangu bwana, peke yangu kama miaka kadhaa hivi nilikuwa naishi peke yangu. Sasa kuna kabinti kamoja niliwahi kutana nako mjini kakiwa na boyfriend wake. Tuliongea sana, boyfriend wake akachukua namba yangu ya simu. Kumbe kale katoto bwana kakaiba namba ya simu kwa boyfriend wake. Siku moja kama amenipigia simu, baba, napenda kuja kutembelea leo. Nikasema we nani? Ah, mimi ni yule tulikuwa tunaongea siku ile. Nikasema okay, karibu. Kakaja nyumbani kwangu bwana, kakaja nikakapa soda kanakunywa. Kipindi nimekaacha sebuleni, naenda chumbani, narudi kako uchi wa mnyama bwana, uchi wa mnyama. Nakauliza kwa nini kwa hivyo? Kasema baba, huna kondom. Nikasema we mtoto vipi? Akasema baba, mi napenda watu wazima. Nikakaambia vaa nguo rudi kwenu sasa hivi, vaa nguo rudi kwenu. Tena kalikuwa na miaka 17. Vaa nguo rudi kwenu, sitaki kuona hapa ndani. Kale katoto bwana kalivaa nguo, kakasema basi naomba hata 5,000. Nikakapa 5,000, kakaondoka. Vitoto nyi mnanichosha, baba yenu Clemence Mwandambo, mnanichosha.
A few moments later.
Kuna staili inaitwa pasua kichwa, kuna staili inaitwa baraguza, kuna staili inaitwa juu ya bati. Basi baba najinoa, nakuja baba, nishikashika kwa kisambi, yani mimi nakupenda wewe.
Baby nakupenda, umeshinda hata Britannia biscuit wangu baby na kulovulovu tu yani mabikwe lombolombo.